Inaashiria nini? Dunia inatembea kwenye nyakati za mwisho, na kama dunia inatembea kwenye nyakati za mwisho, dalili zake ni zipi? Kibiblia imelaani kabisa ndoa za jinsia moja, lakini leo mtu anasimama anasema hivi, ni haki yao kupata. Maanake moja kwa moja mwanadamu Mungu aliyemtengeneza mwenyewe anasimama kupingana na Mungu, kwa sababu Mungu amekataza, ila yeye anaweka mambo yake wenyewe. Na ngoja nikwambie, ndivyo tunavyoishi wanadamu siku ya leo. Kile alichokisema Mungu hatukitaki, ila tunataka tufuate mambo yetu sisi wenyewe. Ndivyo inavyozungumza Biblia. Anasemaje? Watu wamependa giza kuliko nuru. Unajua kwa nini hata watu leo watakimbia kama ng'ombe? Ni kwa sababu wanapenda giza kuliko nuru. Anaelewa kwamba nikimwambia mtu aende kanisani, nikimwambia mtu aokoke, anajua wazi kabisa yale anayoyafanya atakatazwa kuyafanya. Kwa nini suluhisho lake ni lazima ajifiche kwenye dini? Nasema hivi, Yesu atarudi na watu wataachwa na dini zao. Mimi mwenyewe ninayo dini nzuri, dini yangu ninayo nzuri, na dini ninayohubiri injili ya kweli, lakini kama Yesu atashuka na hata kuwemo ndani yangu, lazima nitabaki, kwa sababu anachoangalia Mungu sio dini ya mtu. Mungu hatishiki na dini. Wako watu wana dini zao, ni dini za kwanza hapa. Wako watu walioanzisha Pentekoste, lakini Mungu atakaposhuka hataangalia Upentekoste ndani. Mungu hataangalia Roman Catholic ndani ya mtu. Mungu hataangalia Uislamu ndani ya mtu. Mungu atakachoangalia, je, wewe uliishi maisha matakatifu? Uliishi maisha ya kumpendeza Mungu? Ndicho ambacho Mungu atakiangalia. Na Biblia inazungumza, ndicho ambacho Mungu atakiangalia. Haijalishi dini unayong'ang'ania. Leo watu wamekuwa ni wabishi. Tunamwambia mtu aokoke, tunamweleza mtu habari njema, tunamwambia suluhisho la matatizo yako. Sitaki kurudia waliozungumza. Suluhisho la matatizo yako liko kwa Yesu, lakini mtu anasimama anabeza, ni kwa sababu haujakutana na Mungu. Lakini nasema kama lazima utabaki, utabaki na dini yako, utabaki na ulevi wako, utabaki na masengenyo, utabaki na uongo, kwa sababu ulikataa wakati tulipokuwa tunahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoendelea kuzungumza, wako watu wengi wanabeza, na kuna watu wamesimama kuibeza injili ya kweli, lakini sio tu kuibeza injili ya kweli.
Kama manganishe waleshe.
Ngoja niwaambie, katika kila wakati ambao nimeusoma, Biblia inazungumza kwa habari ya nyakati hizi. Inasema ni wakati wa neema, wakati ambao mwanadamu amepewa kuchagua ni njia gani ambayo anatakiwa kuifuata, wakati ambao mwanadamu Mungu amempa ulazima, ameweka tu ndani yake kwamba utashi achague ni kitu gani chema cha kuchukua kwa wakati huu. Unajua wokovu sio lazima, hatuwezi kukulazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kukulazimisha uokoke, ni maamuzi ya mtu kutoka ndani. Lakini kwa nini tunasema ni maamuzi ya mtu? Ni kwa sababu ni wakati wa neema. Lakini ngoja nikwambie rafiki yangu, ni wakati wa neema, lakini Biblia inazungumza upo wakati wa hukumu ya Mungu. Kama mwanadamu alivyowekewa kuzaliwa na kufa mara moja, ndivyo ilivyo hukumu ya Mungu. Utakapokufa pap, Biblia inasema baada ya kifo hakuna kujitetea, baada ya kifo ni hukumu. Kuna siku moja nikawa nazungumza na mwalimu wangu, akaniambia hivi, wewe unajifanya umeokoka sana, lakini mimi nakwambia mimi ni mlevi konki, ni mlevi konki na nitaendelea kulewa, ila nakwambia Hana, mbinguni utanikuta na nitaingia kwenye hayo mageti.
Master.
Nikamwambia hivi, mbinguni hauendi, kwa Mungu ninayemtumikia. Tukabishana sana, na tulikuwa tunabishana darasani, darasa lenye watu 70. Nikamwambia mbinguni hauendi na utaingia. Akasema wewe, tatizo lenu walokole mnatudanganya. Mimi mbinguni nitaingia hata kudeki zile floor wanazozisema ni za marumaru, nitaingia kudeki zile floor. Nini floor tunahitaji? Sijui nisemeje. Floor, sakafu.
Sakafu.
Yes, asante. Sakafu. Nitaingia hata kudeki sakafu, nitafuta wengine hata tutafuta vioo. Hata Mungu atakuwa niona kwa mbali, kasema hivi, hapana rafiki yangu, Mungu hatamuona mtu kwa mbali. Biblia inasema hivi, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ulipanda ulevi, hukumu. Ulipanda uzinzi, jehanamu. Ulipanda uchawi, jehanamu. Ulipanda masengenyo, jehanamu. Hakuna kubisha.
Yesu. Tunajua Mungu tunayemtumikia. Mungu anaposema ndio, inakuwa ni ndio, hapana. Anaposema lazima uache uzinzi, kwa Mungu